Kiongozi alikuwa anaitwa Dr. Munyaka, mnamjua? Mambo yake iko sawa sawa. Si huyu mpango mpangoni, si mpango mpangoni, alikuwa anafanya kazi nzuri. Mtamrudisha au mtarudisha yeye? Wangapi wanasema mpango arudi, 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 arudi? Sasa hapa niko na viongozi wengi sana, hawataongea wote, lakini nipatie kidogo kidogo. Tuko na seneta wa Kiambu anaitwa Karungo wa Thang'wa.
Machakos eh! Machakos eh! Ni nyinyi. Mimi nimefurahi kufika Machakos na nimefika sababu ya Riggy G wakiwa na Kalonzo Musyoka, na leo tumeambia Kasongo, tumemwambia kitu moja, aache kuwa kama mosquito. Hata tumemwambia aje, mosquito inanyonya damu, inakula watu, alafu inapigia watu kelele, si ndio? Unajua mosquito kama ingejua kunyamaza ingekula polepole. Sasa rais anakunywa damu ya Wakenya, alafu anakula pesa ya raia, alafu anaendelea kutupigia kelele. Haki ya nani? Mwambie anyamaze na tutaendelea kuongea, lakini ningetaka kama vile Riggy G amesema kushukuru viongozi wenu, kiongozi wenu Seneta Agnes Kavindu, Seneta Maanzo na Seneta Enoch Wambua. Haki ya Ngai walisimama na sisi, walisimama na sisi, na ndio tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema safari hii tunaenda safari moja. Neguo kana tiguo, neguo kana tiguo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tuko na mjumbe wetu wa Kathiani, Mheshimiwa Mbowe.
Asante sana Wiper, Wiper, Wiper. Asante. Mimi nataka kuambia Kasongo kitu moja tu. Wakati walileta mjadala ya kutoa deputy president yule ambaye alichaguliwa na Wakenya, nilisema kama shule inaanguka, yule mtu anafutwa ni deputy principal, ni principal lakini sio deputy principal, si ndio? Yule angefutwa kwa sababu ya shida ya Kenya Kwanza, sio Rigathi Gachagua, ni William Samoei. Mungu awabariki, asanteni sana.
Machakos oye! Machakos oye! Pokeeni salamu kutoka Murang'a, mmezipokea? Sisi tumeleta Riggy G, tunamwambia ni lazima waungane na Kalonzo. Waungane na nani? Na tunasema Kalonzo lazima aheshimiwe, asiitwe mkulima wa ndengu kama kwamba kulima ndengu ni makosa. Aheshimiwe ili tushikane tupeleke Kasongo nyumbani. Na nyinyi, Kalonzo amemuunga Raila mkono miaka mingi, si ni kweli? Sasa tunataka tumuombe mzee Raila Amolo Odinga kwa heshima ya Kalonzo asishikane na mtu ambaye ameua watoto wetu, ako na damu mikononi. Asanteni sana wana Machakos, tunaungana na Kalonzo Musyoka na Riggy G. Asanteni.
Machakos eh! Machakos ah! Andũ maitũ mwĩ aseo, mwĩ sawa, muko chonjo, muko tayari. Sasa jambo moja tu, nyinyi mmekaribisha wageni kwanza, mwakaribisha, simwapigie makofi kwanza kwa sababu kuja. Ya pili, mimi nataka muniambie leo watu wetu wa Machakos, Mnataka Ruto aende nyumbani ama asiende nyumbani? Sijasikia. Watu wa Machakos, mnataka Ruto aende nyumbani ama asiende nyumbani? Sasa nataka mwambie na sauti moja akiwa mahali yuko. Mumwambie Ruto must go. Ruto must go. Asante sana. Ya mwisho. Ya mwisho. Nyinyi mnataka Riggy G na Kalonzo wafanye kazi pamoja? Munisikilize, munisikilize, munisikilize. Sikiza kidogo, sikiza kidogo. Unajua tuko na mheshimiwa Riggy G hapa. Kiongozi wetu Kalonzo ako mbali kidogo. Nataka asikie sauti akiwa mahali yuko. Mnataka Riggy G na Kalonzo wafanye kazi pamoja? Asante sana Machakos. Asante sana Machakos. Wacha nimalize na mwisho na kusema hivi. Andũ maitũ no mũmbĩthukĩĩsye nesa. Ĩvinda ya Mũkamba ya kũnengwa ndaĩa mbũthũ nĩthelete. Sawa sawa. Oyu Mũkamba nanengwa ndaĩa yake. Na Ruto ekane na kĩvũthya kya atongoi ma Ũkambanĩ. Ruto ekane na kĩvũthya kya atongoi ma Ũkambanĩ. Ithyĩ tũyoka na mwaitũ kuma mũsyĩ kwoo. Hapa tuko nyumbani, ama hatuko nyumbani? Tuko nyumbani ama tuko nyumbani? Sasa Ruto aambiwe sisi hatutaki madharau huku kwetu. Tunataka heshima, angojee ile.